Sema hivi, mwanamke anayejua kupika vizuri, anayejua kupika haswa, hawezi kulalamikia mwiko, mara mwiko hivi, mara mwiko vile. Mimi naitwa Kamshange na leo nimefika mpaka Mikocheni Geza Ulole. Naenda kuzungumza na ndugu zangu waniambie, huu uchumba sugu utaisha lini? Maana watu wanaishi nyumba moja miaka 9, miaka 8, kuoana tu ndo shida. Hizi nywele nimesukwa na Adelina Isaac. Karibu Mgundini leo nikuhudumie. Siku hizi kwenye jamii kumekuwa kuna wimbi la watu kibao, yani watu wanawake ambao wametolewa mahari lakini hawajaenda kuolewa. Yani mwanamke na mchumba wake, uchumba umekuwa sugu kiasi kwamba mahari imetolewa, mwaka umekatika, miaka inaenda, lakini ya kuolewa haolewi. Kwani uchumba sugu vipi shoga yangu?
Yaani uchumba sugu unakuwa yani muda mrefu kwa sababu mtu anakuwa ameshakuzoea. Sijui umenielewa vizuri dada yangu mzuri. Yaani mtu anakuwa ameshakuelewa. Kwa kama amekuelewa anaona yule mimi tena niende kumuoa juu kama amelipa mahari, lakini anaona yule achana na, ila mkazo unatakiwa wewe mwenyewe. Yaani uchumba sugu ni penzi la muda mrefu. Kwa hata ile kufunga ndoa anaona yule mtu tena basi.
Yani kama kwamba yani anaona kamzoea, kila siku anamuona, akitaka anamuita anakwenda, hiyo ndo tatizo. Sasa kwa tufanyeje ili uchumba sugu uondoke, tufanyeje? Kwa maana kwenye jamii kweli kuna watu wametolewa mahari lakini bado wako nyumbani kwao na wanaume wanawatumia watu. Yani kama wanaume wanapata faida, maana kuna muda unatumiwa hujaolewa mpaka mahari yenyewe inaishia njiani.
Yaani kwa hapo, yani anatakiwa yani apambane naye, yani ahakikishe mpaka anamuoa. Yaani apambane naye mpaka amuoe. Kwa sababu si amemtumia muda mrefu, inabidi yani apambane naye amuoe.
Sasa kivipi? Maana hapo ndo utaanza kuambia watu waende kwa waganga kwa rogo wanaume zao. Kivipi pambane naye kivipi? Maana wanaume mwingine kama nitakuoa kesho, shida iko wapi? Si nishatoa mahari.
Kwa mimi yani kwa haraka haraka wazo langu yani kwa wanawake kama wale, yani wasichoke, yani apambane naye mpaka amuoe.
Shoga yangu mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Uchumba sugu inakuwaje? Maana watu wametolewa mahari, wengine wanatumika tu mpaka mahari inaisha, kuolewa haolewi, miaka inaenda. Wewe kama wewe unaonaje? Wanawake tunakwama wapi? Maana tumekaa nyumbani tu na tunatumiwa, tuna mahari tumetolewa na kuchukuliwa tuchukuliwe.
Iko nacho kingine kinachangia mwanamke na yeye mwenyewe kujibweteka. Kama una kazi yako, una biashara, unahangaika, mwanamume hawezi kukutumia uchumba sugu muda mrefu. Lakini ukiwa umekaa kama golikipa, unamsubiri yeye, unamtegemea yeye mpaka aje, lazima atakufanya wewe kama vile ndo kichuma ulete chake. Ehe. Lakini ukiwa unajishughulisha mwenyewe, una biashara yako, una kazi yako, mwanamume hawezi akakufanya wewe mchumba sugu. Una uwezo wa kumwambia bana, wewe sikutaki, nenda fanya mambo yako.
Haya. Sasa hapa kwenye kujibweteka hapo nataka kufahamu. Kuna wengine wana shughuli zao lakini bado wanaume hawataki kuwachukua kuwapeleka mbilini. Wengine wana shughuli, kwa mfano shoga yangu unauza makande, si ndio? Umeolewa hujaolewa?
Mimi kwa ndoa sijaolewa, nimechukuliwa, nipo naye, nakaa naye.
Pika pakua na huduma anatoa na hela unaiona.
Naiona hela na huduma ananihudumia na hela chakula ananipa, napika tunakula.
Ndoa lini sasa? Pika pakua nayo ndoa lini?
Yaani kwa mimi natarajia yani mwaka huu kisha mwakani naolewa.
Inshallah. Haya, niambie ndugu yangu. Mimi nilikuwa nasema hivi, kwa mfano wewe hapo au mimi shoga yako ndio nishatolewa mahari mwaka wa pili huu, sijachukuliwa kwenda mbilini, ungenishauri nini? Maana wanaokuangalia wengine wapo ambao wametolewa mahari kwa kuna uchumba sugu mpaka wanatamani Mwenyezi Mungu awachukue tu, maana dunia ishachoka.
Unajua kuolewa ni sheria, kuzaa ndo majaliwa. Kama kuolewa ni sheria, we mwanamke unatakiwa upambane mpaka kuoe.
Sasa pambane vipi? Nataka karoge. Mimi hapa ndo napouliza pambane, kwa sababu kwa mfano mwanaume Ali huyu hapa kameramani wangu Ali mwanaume. Ali hataki kunioa siku zinaenda, mimi nimfanyeje jamani? Nikamroge au nimwambieje? Kwa sababu kama mahari kashatoa, nikimwambia unanioa lini atasema kesho, kesho, kesho kutwa, nifanyeje tena? Hebu tuelezee hizo mbinu za kupambana mpaka mtu uende mbilini, unatakiwa ufanyeje?
Mimi kama nikimlazimisha kila siku, nikimsisitiza anioe, hataki kunioa, naachana naye. Naachana naye, kuna mwingine atanioa.
Kweli?
Kweli.
Ah, shoga yangu, kwa mfano mimi ndio bwana wangu kashanitolea mahari mwaka wa pili huu uchumba sugu, kama tunavyosema kuna watu kuko na uchumba sugu mpaka huo uchumba yeye utagaga, hawajaenda mbilini. Wewe ungenishauri nini?
Mimi kwa mimi nakushauri yani mimi kama mimi uachane naye tu.
Sasa ndo nampenda jamani.
Sasa ndo hataki kunioa, kila siku penzi hilo limekuwa penzi sugu tu. Sasa hana nia ya kunioa. Nitamng'ang'aniaje? Inabidi nimwache niangalie ustaarabu mwingine.
Wengine wanasema siku hizi ndoa zimekuwa hakuna ndoa, ndoa adimu. Mtu anakesha kwa Kalumanzila kutafuta mume kuweka ndani ustirike. Sio ustirike kana kwamba upate hela kula, yani uonekane na wewe umeolewa, wanasema kuolewa ni kama heshima kwenye jamii. Lakini je, ni kweli unatakiwa uende kwa mganga ukapambanie ndoa yako?
Hapana, hutakiwi uende kwa mganga kupambana. Yaani inabidi umuombe Mwenyezi Mungu. Yaani inabidi umuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu ndoa ni bahati afu ni riziki ya mtu.
Kabla hujaishi na huyo mchumba wako, baba watoto wako, kabla hujaishi naye, Ulishawahi kupitia uchumba sugu kabla ya kuwa naye? Kuna uchumba ushawahi kupitia ba miaka 4, mtu mmekaa naye uchumba tu na anakwambia siku nitakuoa kesho, kesho kutwa au miaka 6. Ushawahi?
Nishawahi tena, sio miaka 4 6 kabisa nilikuwa naye. Ndio maana nikagaili nikachukua goma lingine.
Ilikuwaje?
Yaani nilikuwa naye muda mrefu, yani si chini ya miaka 6. Hata hiyo barua yenyewe hajatoka, nikimshauri tuoane, hana mwelekeo, yani nikimwambia tuoane hana mwelekeo, nikaamua tu niachane naye.
Wewe unahisi kwa nini? Kwa sababu umeishi naye miaka 6 na unamjua. Kwa nini alikuwa anakuzungusha kukuoa?
Unajua kuoa kama kuoa ni kitu chepesi afu kitu kizito. Mimi ninavyoona ni kwenye muonekano wangu, ila ni kitu si rahisi. Kwa nini nikae naye mpaka miaka 6 yote hiyo hajanioa? Yaani ndio hivyo.
Shoga yangu, wewe ushapitia uchumba sugu kiasi kwamba yani bwana wako umekaa naye miaka 900 hataki kukuoa na dalili haoneshi. Lakini wewe una nia na unasema huyu ndo mume wangu.
Ndiyo nishapitia.
Ilikuwaje?
Nilikaa naye sio miaka 9, nimekaa naye karibu miaka 10. Kila siku tena mimi mwenyewe barua hajanitolea, mahali hajanitolea, lakini kila siku nitakutolea, nitakutolea, nitakutolea. Sana sana tulikuwa tunaishi kimazoea. Umeona? Yaani tulikuwa tunaishi kama kuzoeana. Alafu kuishi kwa mazoea nako kuna kosti. Mambo mengi yanatokea, umeona? Mtu unajikuta unapoteza muda wako. Nikamwambia sasa ya nini nipoteze muda wangu? Si bora kila mtu angalie ustaarabu wake tu. Nikaachana naye.
Baada ya kuachana naye?
Nikaishi nyumbani kwetu, nikaendelea na maisha yangu.
Sasa uone umri unaenda kwa nyumbani, kwa nini usingevumilia ukaendelea kumshawishi?
Alikuwa ashawishiki, hata nikimshawishi ashawishiki. Wa nini sasa kama kamshindwa babake na mamake, mimi nitamweza? Simuwezi kwa sababu wazazi wake wamemshindwa, mimi nitamweza? Simuwezi. Ndio maana nikamwambia basi mfupa alioshindwa fisi mbwa hawezi kuutafuna. Nenda tu baba.
Nenda salama.
Nenda tu kaishi maisha yako.
Aya, hebu mtumie salamu 3 au 2 huyo ex wako ambaye alikaa miaka 9 sijui 10, angeweka ndani tu anakufanyia godoro, hata magodoro yenyewe kuna muda anachoka anabadilishwa.
Salamu gani sasa?
Msalimie tu, mwambie unakula makande, una habari.
Nakula makande, sina habari, niko na ex wangu wa sasa hivi, tuna damshi.
Wacha we. Toba ya Rabi, roho yangu mie. Bado haimtoshi, haimtoshi, haimtoshi. Usimchekee. Mwekee sura ya ubandido aone kama kweli unakula makande na yanapita.
Nakula makande kwa raha zangu tena na damshi, na nini na Abrahamani Huseni kama kawaida. Tuna damshi.
Salamu umezipata shemeji?
Weka huko migombani huko katia mahindi.
Afanyeje?
Akae migombani huko akatie mahindi, maisha yashamshinda kwa sababu alikuwa anakaa hapa mjini kakimbilia kwao Moshi.
Kisa.
Si maisha yamemshinda kwa sababu nimemwambia nioe, kashindwa kunioa, akaona ngoja niondoke. Mwanamke ana mkazo kakazana, ngoja tu niondoke nimwache, ndo kaondoka zake. Sasa mimi hapa nakula makande, habari sipati, maisha yanaendelea. Yeye akakate migomba huko afagie na mbolea.
Usicheke jamani, haichekeshi kwa sababu haiwezekani hawa wanaume toke sisi ndani miaka 6 tumekaa ndani tu sisi kama magodoro. Hata magodoro yenyewe yanabadilishwa shoga yangu. Mimi nimekuwa ukuta miaka 6, hata ukuta unabadilishwa rangi. Hebu niambie, naomba mpe salamu wewe mwanaume wako alikokaa ndani miaka 6, hapo akukuoa na kuzungusha na kuzungusha, ulimwambia wewe umekuwa ukuta?
Mshambe.
Kwa hapo ni mtumiaji.
Mwambie la rohoni tu kwamba una enjoy maisha, una shida.
Yaani mimi namtumia salamu nzito sana, yani na enjoy nilokuwa naye hana pressure na msingi ndo ukanipa yeye, kazi kwake. Mimi najilia makande yangu na hii ndo biashara yangu.
Wacha, hebu wakaribisha watu waje kwenye kununua makande. Maana jamani makande ni matamu, asiwaambie mtu. Mimi mwenyewe pale nilipofika tu nikasema naomba nile makande. Matamu shoga yangu. Msingi alikupa shilingi ngapi shemeji?
Shemeji yako hata nisitaki kujinadi sana, kanipa 20 tu.
Ah, mashallah, mashallah. Maana kuna wengine hata 500 na bwana zao hapa hivi.
Apewi ana wala hajui kama ule msingi wewe umeupata wapi. Ila mimi ameniwezesha, amenipa msingi huu, mama tulia, sitaki uzunguke. Najua kwa sababu shoga yangu mara kwanza mimi nilikuwa nauza matunda kichwani.
We.
Na besi langu kabisa chapa ya Simba Mwenge. Mimi mama matunda.
Wacha.
Jijini lote wananijua mimi mzurulaji wa matunda. Shoga yangu akaniambia sitaki hata uzurule, najua maana vumbi la kope la miguu lote la kwako.
Kweli.
Mtoto tulia kibandani, sufuria hilo uza makande ndo ninauza shoga yangu, ndo biashara yangu. Ukija hapa Hadija wa Simba Sports Club ndo mimi naitwa dada Hadija.
Asante dada Hadija. Kwanza makande matamu shoga yangu, nikupe hongera. Pia nimpe hongera kwa shemeji kujitutumua kukupa hela mtaji.
Umeona?
Tatu, naomba umpe salamu ex wako ambaye alikuwa ndani miaka 6 akasubiri sijui wewe uwe ukuta, maana kukuoa kuoi, ukae ndani wewe uwe bati, hata bati nalo linachoka pia, una muda bati linabadilishwa.
Yaani ninampa hizi salamu yani zimfikie, na kama sasa hivi atakuwa atapata habari yani kwamba mimi sina pressure na ndoa na yani ndoa iko tayari kwa wewe.
Nampa salamu sana, yani mimi niko fiti yani. Hivyo.
Haya, ukiachana na mbali kwamba wewe ulishawahi kupitia hiyo kukaa na mtu muda mrefu afu ana dalili yoyote ya ndoa. Kwenye jamii huku kwetu tunapoishi, huku kwetu huku Uswahilini, hebu niambie, ulishawahi kumuona mtu ndugu, shoga au ushawahi kusikia story kuna mtu alipitia uchumba sugu na kitu gani hasa kilimkuta? Uliwahi kusikia story kama hizo?
Niliwahi kusikia ila sijawahi kumuona huyo mtu. Kusikia nimesikia, ila nilisikia ni mtu amekaa naye miaka hata 10 hajamuoa wala hajamtolea barua.
Ulisikia nini?
Yaani huku mtaani yani ndio usiseme, wapo kama wote. Yaani kwa huku tu ukiwatoa wawili tu walioolewa my dear. Wapo huku. Ukiwaona kama kaolewa kanisani na msikitini, hawapo.
Kwa nini?
Si mtu ameshamzoea na ndo alishamfanya mchumba sugu. Si ndio haya tunayoyazungumza hapa?
Tufanyeje sasa? Tufanyeje ili tusiwe tunatumiwa hivyo? Tufanyeje?
Yaani kwa mimi, kwa sababu ingekuwa kama zile zama za zamani. Manake wazee wetu zamani mtu anatakiwa amfanyie chochote mpaka amuoe. Lakini sasa hivi mimi naona kama sisi wenyewe wanawake tunakuwa tumejirahisisha, kwa sababu mtu unavyokuwa naye ukampa uondo, anaona huyu si nishamzoea. Lakini vile anavyokufuatilia ukamwambia bwana mimi nataka kwetu uje kuleta barua, na wewe hajai kukuonja, mimi nina imani ataleta. Lakini ile ushamwachia mpaka miaka 6 tena anaona ndoa ya nini? Yaani wengi wao wanaume mimi naonaga hivyo.
Ushambararua?
Nishambalarua huyu kabalarulika aende mbele huko. Si ajabu anaenda kumtafuta kigoli cha miaka 6 anamuoa. Shoga yangu wewe kulumbembe tena mimi ashanitumia miaka 6 nina mbwembwe. Hivyo yani.
Mtihani jamani. Hebu niambie tufanyeje wanawake ili tuepukane na huu uchumba sugu? Maana sasa kwa sababu hii swala lishakuwa limekuwa swala ambalo halitatuliki tena. Leo hii unaongea kwa huyu, kesho anamkuta huyu. Kesho kutwa na solve kwa huyu, kesho kutwa balaa limefika huku. Tufanyeje ili wanaume wasitumie muda mrefu? Yaani huenda sisi ndo tunakwama. Wanawake tunakwama wapi? Maana mtu unakuwa mchumba wa mtu miaka na katika sasa hivi ukizalishwa tu babu ndo umejiroga. Yaani ni bora tung'ang'anie vile vile kabla hujazaa uingie kwenye ndoa. Ukizalishwa tu babu umejiroga. Uongo?
Kweli.
Wengi tunaona huko umezalishwa umerudi majumbani na watoto, au wengine pika pakua na watoto, hakuna ndoa. Tunakwama wapi? Mbona tunaishi tu, tunaishi tu.
Hasa hapo mwanamke mwenyewe ndo ujikubali. Yaani wewe mwenyewe mwanamke ujikubali, uchumba sugu ukatae na usimwendekeze mwanamume. Kwa sababu inakuja mtu unamwendekeza, unamwendekeza mpaka anakuzoea. Pale pale mnapoanza tu mahusiano, mimi naona nitolee barua nioe. Tufunge ndoa, nichukue twende tukaishi nyumbani kwako. Lakini nakutolea barua au nakutolea mahali alafu unaenda kukaa nyumbani kwenu. Wewe mwanamke mwenyewe ndo usiwe dhaifu, ukomae wewe mwenyewe mwanamke. Kama umeweza kunitolea barua au umeweza kunitolea mahali, basi tufunge ndoa, kwani ugumu upo wapi? Hamna ugumu.
Kama hela hakuna shughuli, maana shughuli ndo tunaanza tunaumiza kichwa. Hela shughuli hakuna, si tufanye ubani tu kwa sababu mahari ushatoa, shida nini?
Hamna shida. Ubani tu kubariki basi, kwa sababu sasa hivi kwa sisi Wakristo kuna ndoa hadi za mafungu. Mnabebwa wote, mpo 20, mpo 18, mpo 40, mnapelekwa kanisani, tayari mmefunga ndoa bila kupika pilau, bila kupika nini, bila kufunga mziki. Hamna ugumu. Na wenzetu Waislamu ndo kabisa bora hata sisi wagumu. Umeona? Mpaka usali jumuiya, lakini Muislamu mwenyewe aka unachukua kidude chako kile cha kuwekea kitezo, anakiita wenyewe kitezo. Unaweka mkaa wako, unachukua ubani, unachoma, unamuita shehe, basi mbona hamna ugumu? Ehe.
Kuliko kukaa nyumbani.
Kuliko ukaa nyumbani, kwa sababu mwanamume yeye anachukulia poa, lakini wewe mwanamke ndio unaifezeeka.
Kweli.
Kwa sababu wewe mwanamke utazaa watoto 4 5, mpo kwenye uchumba sugu. Wewe mwenyewe mwanamke ndio unatakiwa ukomae. Bwana, kama umeweza kunitolea mahali, umeweza kunitolea barua, nioe twende tukafunge ndoa, kwani ugumu uko wapi? Kama hutaki basi mali zako chukua na barua yako chukua, lakini msimamo ndio huo.
Haya, hebu niambie shoga yangu. Kwenye hii jamii umeona watu wengi sana wakifanyiwa hivyo. Na sisi kama wanawake natuuma. Sisi wenyewe pia mambo yashatukuta. Mimi mwenyewe nishaka kwenye uchumba mpaka sielewi uchumba mbona umekomaa sana kama mbuyu. Kwenda kwa mbilini siendi. Hebu wape maneno mawili au mmoja wanaume ambao wanatoa mahari kwa nia ya kwamba wamtumie tu yule mtu. Kwa maana mimi sinakwambia siwezi kulala na wewe mpaka unipe mahari, unilipie mahari mpaka unioe, basi utanilipia mahari huku utaendelea kunitumia tamaa yako, umemaliza shida zako, ndoa hakuna. Unawaambia nini hao wanaume au unawapa lipi neno la kukoma kufanya hiyo tabia?
Yaani hawa wanaume mimi nawaambia hivi, kama umemtolea mwanamke mahali na umemtolea barua, jitahidi basi umuoe, kwani ugumu uko wapi?
Hamna ugumu, wewe mchukue mke wako muoe, kwa sababu ushamtolea barua, ushamtolea mahali. Wewe kazi yako kwenda kumchukua tu nyumbani kwake, kwenda kumtumia, kwenda kumchukua nyumbani, kwenda kumtumia. Hiyo tabia sio nzuri, wanaume wote, hiyo tabia muiache, sio tabia nzuri. Wewe umeshaweza kumtolea barua, umeweza kumtolea mahali, mchukue muoe. Mbona hamna ugumu? Kwani tatizo nini jamani? Mbona hamna tatizo? Simple tu. Ehe, hamna tatizo lolote hapo. Wanaume jamani, hem jitahidini kwa swala hili hapa la uchumba sugu hili. Maana nyie ndo vigwagula, nyie ndo wenyewe wa kuwaeka wanawake uchumba sugu. Kazi kuwadanganya tu. Kwa sababu mwanamke katoka ubavu wa pili, sijui kwenye mbavu yangu, ndo unachukulia hilo, sio vizuri hiyo tabia wanaume muiache.
Sasa inabidi nikawatafute wanaume hapa niongee nao. Japo wawili tukinaga ubaga watueleze kwa nini wanatulipia mahari, wanatutolea barua, lakini kutuchukua kutuoa hawataki. Ngoja nikawatafute shoga yangu, afu baadaye nitakuja kukwambia watakachonijibu. Ndugu zangu wanawake wamezungumza mambo yao, jinsi wanaume wanavyofanya uchumba sugu mpaka mwisho wa siku hawaelewi, wanazeekea tu majumbani. Sasa niko na wanaume kaka zangu, waniambie sisi wanawake tunakoma wapi na wao wanakoma wapi? Maana tunatumiana, mwisho wa siku hatuelewi hatima yetu nini. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Idi Mohamed, kwa jina maarufu naitwa Baba Ikram.
Sawa Baba Ikram. Kwanza kabla ya yote naomba uniambie uchumba sugu mpaka lini? Maana wanaume sasa hivi mmekuwa wanawake mnawatolea mahari, lakini kwenda kuwachukua mwendi kuwachukua. Mwisho wa siku mnawatumia, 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 lakini mnawatumia mpaka wanazeeka, wengine mpaka wanakufa. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini uchumba sugu? Wanawake tunakwama wapi au nini wanaume ndio mnakwama?
Sio kwamba wanaume wanakwama na sio kwamba wanawake wanakwama.
Shida nini?
Shida ipo kwa yule ambaye muoaji mwenyewe.
Ambapo ndo wanaume.
Ehe, ndo wanaume. Ila katika moja au mbili, ila sisi wanaume tuna shida. Mimi mwenyewe nisikufichi dadangu, sawa? Mimi na wadogo zangu nishapokea mahali sio zaidi ya nini, kishika uchumba. Unaona nasaisha hapo, sio mali, kishika uchumba, sawa? Sio zaidi ya moja. Mtu anakuja anatoa barua ya kwanza, oh bwana, nataka kuoa binti fulani, binti fulani. Mnaipokea barua vizuri, jamani, wazee wanajibu barua. Barua ikishajibiwa ile, mwanaume anaingia mitini. Sio zaidi ya mara moja. Kishika uchumba hicho. Haiji mali, haiji nini, hicho kishika uchumba.
Sasa
Wengi ndo anagomea hapo.
kishika uchumba ni shilingi ngapi? Yaani ndo kishika uchumba ndo hiki leo hii umeletewa cha kwangu mimi Kamshange shilingi ngapi?
Kishika uchumba kwa sisi Waislamu inakuwaga mara nyingi haizidi hata 100,000. Imekuja sana labda 40,000, 50,000. Lakini nyingi inagota 30 40, 30 40, kwa sababu ile iweko hela nyingi. Ukiwekwa hela nyingi utapigwa mali nyingi maana yake.
Sasa unaweza kuniambia ni kwa nini wanaume wanafanya hivyo? Yaani wanafikia hatua ya kwamba wanapeka kishika uchumba ili iweje yani? Yaani wanafanya hivyo ili iweje? Kwa faida gani?
Ile wenyewe kwa upande wa wanawake wengi wanakuta wanalalamika kwamba huyu mwanaume ananitolea barua alafu hamna chochote kinachoendelea. Wanaume wengi wa sasa hivi wajanja wajanja, hasa vijana vijana kwa umri kama kwangu mimi, wengi wamekuwa vijanja wajanja wajanja, hawaoi. Yaani wanaume wa sasa hivi wanaoa wachache. Na ukiona mwanaume kakutolea barua, katoa mahali, anatangaza ndoa, huyo mwanaume wa sasa hivi muangalie mara mbili. Sasa hivi kuna yani huyo mwanaume mshikilie. Na maana sasa hivi vijana sasa hivi wengi wanakasumba. Hawaoi, wakishatoa ile barua tu mbili tatu anatafuta sababu ya msingi ambayo haina msingi, anaingia mitini. Umeona? Kwa hiyo ndo tatizo ndo liko hapo. Vijana wengi hawaoi.
Sasa unaweza kunisaidia kidogo kwa wewe umeishi na dada zako na wameshaletewa kishika uchumba. Yaani ushashika kiuchumba mpaka uchumba sasa mwisho wa siku mkono unawaka moto. Hebu niambie, unahisi wanawake sisi tunakwama wapi mpaka wanaume wanatufanyia mambo kama hayo matipwi matipwi tu, hawaeleweki, wanatufanya sisi kama mamidoli yao?
Msimamo. Wanawake wengi na wasichana wengi wanakosa misimamo. Yaani ukishakuwa na msimamo, kwanza unamwangalia kwanza na mwanaume mwenyewe. Sio mwanaume tu kurupu kurupu anakuja tena anakuletea tu kile kishika uchumba. Je, wewe msimamo wako kama wewe ukoje na ule mwanaume? Umekaa naye kwa muda ambao unastahili? Umemchunguza vya kutosha? Umemsoma huyu jamaa kweli anaelekwa kweli? Sio mimi nampeleka nyumbani alafu mwisho wa siku barua ndio linaishia pale. Kwa hiyo wengi wanawake wana shida hiyo moja. Yaani wanashindwa kumsoma ule mwanaume vizuri kwamba je, Huyu kweli huyu anatakiwa kweli kunioa huyu? Kweli nimpeleke huyu nyumbani?
Atanioa kweli? Au anataka kunitumia?
Atanioa kweli? Au anataka kunitumia? Ndio hivyo, barua inakuja, unaingia mitini, mwanaume kweli anakutumia na kuzalisha mtoto wa kwanza. Mimi na dada yangu mkubwa mwenyewe roho inaniuma kichizi. Haipo nyumbani, yuko kwa mumewe, lakini hadi leo inakwambia hajamuoa.
Na kishika uchumba ushakula.
Kichumba kishakula, mali imetolewa, lakini ndoa ile kupita ile rasmi, bwana huyu mke wangu halali. Kwa sababu mwingine anatoa barua, sawa, anatoa mali, lakini kufunga ndoa ile, na hilo ndio liko tatizo kubwa wengi. Wewe angachunguza wanawake wengi kama utafanya nani research. Wewe chunguza.
Sasa ni kwa nini? Kwa nini?
Sasa wanawake nao inatakiwa watumie muda wao kuwapushi wale wanaume ambao wanawatolea mali na barua. Kwamba bwana, mimi ushanizalisha mtoto wa kwanza, nimekuzalia mtoto wa pili, kweli hadi leo hii unioi? Tatizo liko wapi?
Tunaishi wote, shida iko wapi? Kama kula tunakula, kama kuvaa tunavaa, mtoto shule anaenda. Shida iko wapi? Hebu tufunge, si ubani tu au mimi nataka kufahamu. Kwa nini yani kuoa inakuwa tatizo kubwa? Swala la ubani tunakukubaliana.
Ndo maana narudi tena pale pale kwamba mwanamke, unajua wanawake Mwenyezi Mungu amewapa nguvu ya kumshawishi mwanaume. Yaani hiyo nguvu wanawake wanayo. Kwa hiyo mwanamke anapotumia ile ushawishi wake wa kukaa vizuri na ule bwana na kumbana kidogo, sawa, kupush ile, ndio inawezekana. Lakini ile useme tu tukae, unazaa kweli, atakuzalisha kweli, lakini ni vizuri kukaa na kumbana ule mwanaume. Kwa nini hutaki kunioa mpaka leo?
Na tunaishi wote.
Na tunaishi wote mwaka wa 6.
Sawa. Narudi. Kaka, habari?
Salama kwema.
Kwa maana umeshika kama muda mrefu vipi? Kuna mtu umempa kishika uchumba kwenda kumuoa umuoi au vipi?
Yaani mimi kwanza kusema mapenzi yashaniumiza moyo mpaka nakonda hivi, naweza kusema naumwa, lakini ni stress za mapenzi.
Ilikuwaje tena?
Yaani mimi kwanza nilikaa na mwanamke, baada ya kukaa na mwanamke tukakaa naye tukapata mtoto wa kwanza, nimekaa naye miaka 7.
Miaka mingapi?
Ila mafuriko alivyotokea 2011, yeye akabeba nguo zake akaenda zake Morogoro, akasema wewe si mtu wa Kigoma, sijui na maana mimi ndo basi tena, maisha yalishakufa, maana vitu vyote vililoa. Na maana maji yaliingia mpaka kozi ya kwenye kozi tufanye. Umeona? Kwa hiyo mambo yote yakaribika, TV, kitanda, godoro, yani vyote vikaharibika. Yule demu kaniona kwa kuwa tushaharibikiwa. Na mimi nilitoa barua, sio kwamba nilioa, tuliishi tu mpaka miaka 7 tukapata watoto wawili. Yule watatu ndo kichanga akawa ameenda Morogoro kwao. Alivyoenda Morogoro mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, namwambia mke wangu rudi tulee watoto, anakwambia mimi sirudi tena huko, labda ujenge nyumba yako au labda uhame maeneo yale. Na mimi wakati ule ndio nishaharibikiwa, sina uwezo wa kupata kile kitu ambacho kinaweza kikanibadilisha kutoka pale kwenda sehemu nyingine, ikawa ndo hamna.
Sasa nilikuwa nataka kukuuliza swali moja. Unaishije na mwanamke miaka 7 uchumba sugu? Uzani kama ungemuoa, subiri kwanza.
Aha, nisikilize.
Uzani kama mwanamke ungemuoa ingekuwa rahisi yeye kurudi tena nyumbani kwa sababu tayari ndoa ipo yani. Kwa sababu ya uchumba tu ndio maana atakuwa alishindwa. Au kuhisi kama kuoa ni muhimu sana kuliko kuishi na mwanamke miaka 7 miaka 8.
Unajua kidini kama sisi Waislamu kweli hiyo inatambulika, lakini kimila desturi ya sisi wa Tanzania, unapoishi na mwanamke ndani ya miezi 6 na maana ni mkeo. Kinachotatiza ndani ya mapenzi yenu labda ni tabia, lakini kama mnaelewana tabia, wewe mwenyewe unakumbuka toka enzi na enzi baba zetu mama zetu mpaka wamekuwa mpaka tumekuwa sisi hapa, hawajafunga ndoa, waliishi na ndoa za asili. Ila kinachosababisha sasa hivi kifupi dada zetu ni tamaa. Yule mwenzangu na mimi mkishamuona hali yake ya chini, wakati mnatongozana mlipendana, ila unafika baadaye unageuka.
Unachoka kula maharage.
Mwanamke ndo anageuka. Akishadanganywa na mtu fulani tu akampa 5,000, afu ile 3,000 yako unayompa anaisahau. Dada zetu nyinyi mna tabia kama hizo.
Uliniambia saa zile, uliniambia kwamba utanifafanulia kwa nini sasa hivi kwenye jamii kuna uchumba sugu, yani watu wanaishi miaka 7 miaka 8 lakini hawaoani na hakuna shida. Ni kwa nini? Maana uliniambia mimi nitakwambia kwa nini wanaishi miaka 7 miaka 8 hawaoani.
Mimi nitakwambia kwa nini hawaoani? Kwa nini hawaoani? Wakati wanatongozana wanaambiana vile vitu lili kwamba mimi nina hiki na hiki na hiki. Afu mwisho wa siku akishaoana anaenda kuangalia yule mtu aliyedanganywa kwamba nina hiki na hiki, anakuta ndani kile hakipo. Kizungumkuti kinaanza. Kwa nini ulinidanganya? Ah, mpenzi wangu mimi nilitaka nikudanganye ili nikupate tuishi. Ah, mimi nitakuwa sikubali.
Japo ametoa hata mahali yote hiyo tunasema haijalishi sijui milioni 4 milioni. Wewe mwenyewe nadhani unaona dadangu, ndoa za milioni 4 milioni 30 ndo zinazokufa kuliko za maskini. Nadhani mwenyewe unaona. Ila sasa mimi tatizo langu ndio nataka kero yangu naongea. Shida wasichana wa leo sio wa kweli ndani ya ndoa.
Kivipi?
Kivipi? Kihivi? Wakati mnaoana, yani mnaelezana kweli kweli tutaishi. Lakini wakishakaa wanawake nyinyi mkishakaa saruni mnadanganyana mpaka mnaanza mimi nimeuza urembo na nimepaka rangi. Mkiwa mnadanganyana saruni, hivi mwenzangu wewe mmeo anakuachia bei gani? Unasikia mimi naachiwa laki, mara mwingine 30,000. Sasa kama 30,000 wewe unaachiwa na unaachiwa 10,000, umesubiri nini? Umeua kwenu? Kwani unapauka mpaka hivi afu mnaitwa mke wa mtu, alafu unazalilika kwa kiasi hicho? Kwani usikae kama sisi tunavyodanga nini nini? Sasa kama mwanamke mpumbavu unakuta ule upumbavu anatoka nao pale. Ukifika nyumbani dada za mke, mama watoto za saizi kavimba mdomo kama shavu. Wakati anakuja kwako mmeoana, mnatongozana, alikusamini kila kitu mkapendana, mwisho wa siku ndani ya miaka mingapi mnaharibiana ratiba.
Ndio, ratiba imevunjika.
Ndoa inavunjika, alafu wewe mwenyewe unabaki pa kuanzia huna na yeye pa kuanzia tena hana. Basi wale watoto wanakosa mpaka malezi. Unakuta yule labda wewe umenishindwa, unachukua wale watoto unasukumizia kwa bibi yake. Na maana yule bibi yake ndo akawazaa wale watoto au nyinyi ndo mmewazaa. Sasa hilo jambo mimi huwa linaniuma sana, afu mzizi sijauona. Dada zetu nyinyi ndo kumekuwa chanzo cha kuponyoka, yani kuharibikiwa kwa mapenzi watu. Ndio maana mpaka sasa wanaume tunaogopa kuoa, tatizo ndo hilo.
Kwa hiyo kumbe sisi wanawake ndo chanzo.
Ndio chanzo. Hizi nguo fupi kwanza, hizi nguo fupi, nguo fupi kwanza mnazovaa.
Jamani. Chanzo nini?
Napokukuta ni wewe, unaweza kukuta labda wewe umevaa nguo nzuri. Mwisho wa siku nikikupa gauni refu hulitaki, unataka na wewe kama kuvaa gauni la holopa. Wakati wewe mwenyewe kwenu kutoka enzi na enzi ulikuwa unavaa, au labda nimekukuta kwenu na gauni refu kama wewe alivyosema labda Muislamu. Sisi Waislamu haturuhusiwi kuvaa nguo fupi. Lakini utakavyoona kwenye movie kama kina Diamond, kina Wema, ukishaona vile na unataka utoke vile. Wakati wewe maisha yako ni ya mwenzangu na mimi hatu.
Lakini mbona mavazi hayachangii chochote jamani? Nguo si nguo tu, tabia ya mtu iko ndani.
Mimi naamini nguo ndo chanzo. Na ndoa nyingi mpaka sasa hivi labda nikwambie, huu Marekani na uzungu ndo umeharibu mapenzi yetu. Kutokana sisi make mimi mpaka unaponiona hapa nilipo, ndio maana nikwambia nimeona nimekonda, naanza kusema mtoto na miaka 41 mpaka sasa hivi.
Acha.
Sio masiara, wala sijisifii, labda kwa 41.
Miaka mingapi?
Mimi 80 nimezaliwa.
Kwa hiyo umekonda ni mapenzi, sio kwamba una nyama.
Sio na ndani ya mapenzi yameniumiza vile vile, ila na maisha vile vile yamechangia. Lakini kifupi mpaka sasa hivi mimi nishaamua Dar es Salaam mimi sitoa. Ngoja nirudi nikatafute mkulima mwenzangu shamba, niweze labda hata aliyepigwa mimba watoto wawili niishi naye. Angalau labda yule kidogo mihemko itapungua.
Hapo si ndio utaanza kitu kidogo tu, bwana nakulelea na watoto wako. Bwana utaanza kumsimanga mtu. Maana nyinyi nao mkimkuta mtu na mtoto wake maneno basi anawajaa, utafikiri mmekula njugu mawe.
Basi yule mwenye mtoto aliyeumizwa sana ukimpata, mnaweza mkaishi kuliko hata sister du naye mpata. Mpaka taanza kukuambia sijui twende nyumbani tukajenge, akishakuona una visenti kidogo, mara twende, mbona umejenga kwenu, twende kwetu tukajenga. Wakati wewe uwezo huna. Kwa hiyo hata kupeleka mbio mpaka ukaibe, nadhani kuna watu wameishia Segerea ajili ya madada zetu wa siku hizi.
Acha.
Amini
Yaani sisi wanawake tumesababisha tumesegerea jamani, mbona mnatusingizia?
kwamba watu wanaenda Segerea. Kwa nini? Dada, naomba nikwambie. Maana mimi unajua hii Dar es Salaam na miaka kama 21 naishi muda huu. Enzi za kina Mr. Blue. Naona.
Za kina Mr. Nice.
Kina Mr. Nice, kina 20% enzi hizo. Lakini toka watu waliooa katika muda ule, nadhani mpaka kuna wengine hawana ndoa mpaka leo. Naomba kwa nini? Hizi movie ndo zimeharibu kazi. Movies zimeharibu kazi. Ndio maana mapenzi
Kuna wengine mbona hawana TV nyumbani, hawana Instagram.
yaani dunia ya leo, hata nitakosa TV chumbani kwangu, nitaenda kuiomba kwa jirani nitaona. Au nitalipa hata 200 nikaangalie tafsiria kwenye banda la video, nitaona tu. Haya, kuna simu wanarusha YouTube kila kitu, nitaona tu. Ndio kisa mapenzi yamevurugika. Mimi nakumbuka kizazi chetu walikuwa wakigombana kina mama na baba. Hata kama wanadundana chumba cha pili huwezi kusikia sauti. Lakini leo dada yangu sema ulamba hivi, tukorofishane kidogo ni kudunde ngumi moja. Na hisi mpaka barabarani watasikia. Mwanaume gani mshamba, utanipigaje wewe umenizaa? Nini na nini? Na maana nyinyi sasa hivi hamna heshima na waume zenu hata akiwakanya.
Lakini kupiga sio sheria, afu kupiga sio kufundisha.
Naomba nikwambie, kupiga Kupiga na kweli sio sheria, lakini kuna wakati unabidi.
Naweza kuongea
Kila siku nikwambia mama fulani bana, tabia zako mimi sizipendi. Sasa mpaka unanieleleza sasa, unanionyesha hadharani, japo nazisikia kwa siri. Mpaka unanieleleza bana, mpaka unanionyesha kabisa wewe unaamua kunionyesha. Ambao misemo za kihaya nakwambia ukishapewa limbwata, na maana najua yule nishamkamata. Unaona? Sijui nini na nini. Na maana wewe nikipiga kelele ukinishika kichwani tu mimi nanyamaza. Kwa hiyo umeshakuwa madume ndani ya nyumba. Unaona?
sasa unaweza kuniambia cha kufanya kitu gani hapo? Tufanyeje yani madi uchumba sugu ukome? Tufanye nini?
Mimi naomba kwanza madada kwanza mimi ili uongo upungue, labda mtoke nyumbani mpaka kwa yule mlengo ambaye mzazi na yule mchumba, mfike pale mwambiane ule ukweli. Na haya mambo ya tamaa, vitu vikubwa mnavyovitaka, ndio maana hata wanaume tunashindwa mpaka tunaamua ngoja tujitose. Yaani shida sasa hivi ndio maana wanaume hatupendi kuoa. Shida gharama, afu nyinyi mna tamaa. Ukishanipenda, hutonipenda tu kama mimi. Geoffrey utaniomba vitu ambavyo sina, utanibwaga kesho. Afu ulishakaa na mimi sio chini ya miaka 2 au mwaka. Tumedanganyana mpaka umeniporusa zimeisha. Kesho tena unatafuta mwingine Rashidi.
Kwa hiyo tufanyeje sasa?
Rashidi, yani mimi,
Yani tufanyeje? Nataka tujue mwisho wa siku niondoke hapa tuna jawabu, tufanyeje?
yani mwafaka mimi ninavyoona. Kifupi tulizike na kile tunachokipata. Tutalinda ndoa. Ndio maana hata zamani watu walikuwa wanaoana hata kwa 20,000, hata 10,000. Lakini ndoa inadumu hata miaka 200 mpaka mtu anakufa. Lakini siku hizi tamaa hizi ndo zimezidi kwa kupitia, yani wala sio wewe tu, hata sio wanaume wenyewe. Kuna wengine unakuta wanaume wanalelewa tamaa. Haya, wakina dada nao wengine unakuta mtu anaolewa mradi tu nipate mali, hata sio saizi yako ukaolewa, hata kwa baba yako, umri wa baba yako, mradi tu upate mali. Yani ni tamaa kilichozidi sasa hivi.
Kwa hiyo tupunguze tamaa
Tamaa ndo kilichokuwa wote tufanye ni wote.
kwa wanawake na wanaume au kwa wanawake? Jamani, mmemsikiza kakaangu anaposema tufanye wote.
Yani tamaa tuziache, tuendeleze maisha, turudi kwenye uhalisia wa baba zetu na babu zetu.
Tufanye wote, tuache tamaa. Sawa, inshallah tutafanya.
Kikubwa ni tamaa.
Haya, sawa.
Tamaa zikiisha tutaishi vizuri.
Ni kweli. Nilikuwa nataka uniambie jambo moja. Umezungumzia hii haya mambo. Haya, asante, ubarikiwe sana. Umeniambia kwamba kwenye familia yako kuna watu tayari wali kishika uchumba ushashika zaidi ya mara moja. Je, mshakula vya kutosha?
Tushakula.
Tufanyeje ili tabia ikome hii ya uchumba sugu? Tufanye nini? Wewe kama kaka ambaye una wadogo ambao wanaishi kwenye hayo maisha na wewe mwenyewe pia unayaona kwenye jamii yetu, tufanyeje ili tabia ikome? Tushirikiane leo tupate jawabu.
Ili tabia ikome, mimi ninachoomba kwa dada zangu, madada zangu kwa ujumla, ukiacha tu ambao niko nao mimi kwenye familia, mimi ninachoomba kwamba wanawake wengi wabadilike. Hao wasichana ambao wanatolewa posa wabadilike, wawe tu na misimamo na wapenzi wao, na umchunguze vizuri mpenzi wako. Umeona kwamba huyu kweli, je, ni halali kweli? Ana userious kweli? Na wanaume pia hivyo hivyo, kuchunguzana ni vizuri kwamba je, mimi sio nataka tu nipeleke posa, kesho watu kesho kutwa amekuletea maneno umebadilika.
Umebadilika.
Umeona? Yaani mtu tu unakuta mwanamke kweli sasa huyu sasa mimi nataka nimpeleke nyumbani. Lakini mbona mwenzangu sasa hivi anaanza kubadilika? Yaani unashangaa tu mwanaume anabadilika, yani haeleweki eleweki. Umeona? Kuchunguzana ni vizuri zaidi kuliko kuchukua yale maamuzi ya haraka haraka kwenda kupeleka tu mwanaume au mchumba nyumbani, alafu mwisho wa siku hakuna ndoa, hakuna chochote. Ndio hicho tu.